Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwa neno letu tukaweze kushiriki pamoja pahali popote unaponitazama ukiwa. Natumai ya kwamba Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Majina yangu ni Apostle Daniel HM. Nashukuru Mungu nimeokoka na nimeoa. Tunamtukuza Bwana pamoja na familia yangu. Tunashiriki neno, ujumbe ni kwamba Bwana atarekebisha tena. In the book of Psalms chapter number 127, 26 and verse 4 and 5. Psalms 126 verse 4 and 5 inasema hivi: E Mwenyezi Mungu, uirekebishe tena hali zetu kama mvua inapotiririsha maji katika mabonde makavu. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana alibariki neno lake. So maandiko inasema ya kwamba kupitia neno hili ambalo tumesoma na wewe jioni ya leo, ya kwamba Bwana atairekebisha hali zetu tena. Mpendwa mtazamaji wangu, popote unanipata siku ya leo, sijui ni hali gani ambao unapitia siku ya leo, sijui ni mambo gani ambao yaliweza kuondoka katika maisha yako, lakini maandiko inasema ya kwamba Bwana atairekebisha hali yetu tena. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ambapo unanipata siku ya leo, nataka nikwambie ambao unanitazama, hata kama hali yako iliharibika, labda ulikuwa na kazi nzuri, hiyo kazi ikaharibika. Ulikuwa na ndoa mzuri, hiyo ndoa ikaharibika. Ulikuwa na biashara mzuri, hiyo biashara ikaharibika. Ulikuwa na watoto wazuri, hiyo watoto wakaharibika. Ulikuwa na huduma mzuri, hiyo huduma ikaharibika. Mtu wa Mungu, nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba Bwana atairekebisha tena. Haijalishi ile muda ambao umechukua hali ya kuharibika, lakini ninachojua ya kwamba Bwana wakati wako utakapofika, mtu wa Mungu haulizi maswali, maana masaa yake yakifika lazima atakubariki, lazima atakaribisha tena, arekebisha hali hiyo tena. Mtu wa Mungu, nisikie nikwambie, popote ambapo unanipata siku ya leo, labda maisha yako yameharibika, unashindwa itaendaje kwa maisha yako, labda wakati mzuri ambao ulikuwa umeendelea vizuri, ulikuwa umeanza kujenga nyumba mzuri, lakini ikafika mahali ikakwama. Nimekuja nikwambie leo ya kwamba Bwana atarekebisha hali yako, mtu wa Mungu, tena, hata kama imekuwa muda mrefu, Bwana atairekebisha tena. Maandiko inasema ya kwamba Bwana atarekebisha hali yetu tena. Nataka niambie mtu ambayo unanipata siku ya leo, popote unaponisikiza, popote ambapo unaponitazama katika televisheni yako, labda unanitazama ukiwa katika kazini, labda unanipata ukiwa katika biashara yako, labda unanipata ukiwa katika nyumba yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba usiogope, maana Bwana ataitengeneza hali yako tena. Hata kama hiyo ndoa unaona imekuwa machungu, unapata mchumba na kuacha, Bwana atairekebisha tena, atakupa mume mzuri, atakupa mke mzuri. Hata kama mtu wa Mungu unapata ujauzito, hiyo ujauzito inaondoka, hiyo ujauzito ambapo imekutesa muda mrefu unapata ikiondoka. Nimekuja kukuambia tena ya kwamba Bwana atatengeneza hiyo tumbo tena, Bwana hataifanya ibebe mtoto. Hata kama mtu wa Mungu unaona unaanzisha biashara, hiyo biashara inaisha. Nimekuja kukuambia ya kwamba utakapomwamini Bwana, Bwana atarekebisha hali yako tena, utasimamisha biashara. Naongea na mtu ambayo alikuwa anaona maono, hayo maono yakaisha. Ninaongea na mtu ambayo alikuwa anaona ndoto, hizo ndoto zikaisha. Naongea na mtu ambayo alikuwa anahubiri injili, hiyo injili ikakwama. Nimekuja kukwambia mtu wa Mungu ya kwamba usiogope, maana Bwana atatengeneza hali yako tena. Wewe ambao ulikuwa unaimba, uimbaji wako sauti ikaenda, nimekuja kukwambia mtu wa Mungu, Bwana atatengeneza tena hali yako tena. Mtu wa Mungu, ninataka nikutabirie siku ya leo, wewe ambao unanipata siku ya leo, ningekuwa niwe mahali popote niliko, ningekuwa ninasema amina iliyo kubwa. Wewe ambao uko mgonjwa siku ya leo, nimekuja kukwambia mtu wa Mungu ya kwamba Bwana atatengeneza afya yako tena. Mtu wa Mungu, nisikize nikwambie, Bwana amenituma leo nikwambie ya kwamba atatengeneza hali yako tena, hata kama uchumi iliharibika katika mataifa mzima ni kwa sababu ya korona, lakini Bwana amenituma niseme, nitangaze hivi ya kwamba Bwana atatengeneza.
Hali ingine tena mpya, hata kama korona imemaliza kazi za watu wengi, kila mahali watu wanalia ya kwamba uchumi ni mbaya, lakini niko na habari njema nikwambie, hiyo ni hali ya dunia wanasema, lakini Bwana amenituma nikwambie ya kwamba Bwana atarekebisha, mtu wa Mungu, hali yako tena. Wacha kuangalia vile mataifa wanasema, wacha kuangalia vile wengine wanalia, wacha kuangalia vile ndoa ingine inalia. Wewe angalia ya kwamba Bwana atatengeneza kila ambacho kilichoharibika. Nimekuletea habari njema nikwambie mtu wa Mungu kama nabii wa Bwana ya kwamba Bwana atatengeneza hali yako tena. Ninataka nikwambie hiyo hali ambayo unapitia leo, Bwana atatengeneza tena. Ninaona kuna mtu ambayo ndoa yake ilikuwa imevunjika. Bwana ananiambia nikwambie ya kwamba Bwana atatengeneza hiyo ndoa yako tena, itakurejea. Kuna mtu ambaye ananitazama, nasikia Roho wa Mungu ananiambia alikuwa na kazi mzuri, ile kazi hajui kile kilichoendelea, baadaye karibu ile kazi ikaisha hivyo. Mungu ananiambia nikwambie ya kwamba hiyo kazi, mtu wa Mungu, itasimama tena. Kuna mtu ambao nasikia Roho wa Bwana ananiambia alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa amepanga ndoa ambayo alikuwa anataka kufanya harusi, lakini hajui kilichoendelea, hiyo harusi ikaenda hivyo, hata elewi kilichoendelea, yule mchumba akawa amebadilisha mawazo. Nimekuja kukuambia mtu wa Mungu ya kwamba usiogope, Bwana atatengeneza hali yako tena. Hichi siku ya leo unanipata ukiwa wapi? Mtu wa Mungu, Bwana atatengeneza hali yako tena. Wacha kuangalia vile hali ilivyo, wacha kuangalia vile watu wanasema, wacha kuangalia vile watu wanaongea. Wewe angalia Bwana Yesu aliyekuumba, alianzisha imani yako, mtu wa Mungu, hakuna uwezo wa kutengeneza tena. Alianzisha hiyo ndoa, hakuna uwezo wa kutengeneza tena. Alianzisha hiyo biashara, hakuna uwezo wa kutengeneza tena. Alianzisha mtoto ndani ya tumbo lako, hakuna uwezo wa kusimamisha tena ukaweze kunyonyesha kama mama wengine. Ninaongea na mtu ambayo amefika mahali ambapo hata anaenda kufukuzwa kwa ndoa, lakini mtu wa Mungu, ninataka nikwambie usiondoke kwa hiyo ndoa, maana Bwana atatengeneza hali hiyo tena mpya. Maandiko inasema ya kwamba in the book of that Psalms chapter number 25 26. Kuna mtu anaweza jiuliza hayo maneno nabii wa Bwana ataitoa wapi? Naitoa katika kitabu cha Psalms 126 and verse 4 and verse 5. Inasema ya kwamba Bwana atarekebisha hali yetu tena. Mimi sitaki kujua vile mapepo yanaongea, hata kama wengine wanasema huyu mchungaji ni wa devil worshiper. Mimi sitaki kusikia vile wanasema. Kile ninachojua Mungu ameniita na ndio nimeleta habari njema ya Yesu. Nikwambie yule aliyenitoa gerezani, nilikuwa nimesahaulika kule prison in Australia, huyo ndiye Mungu nimekuletea, mtu wa Mungu. Nikwambie ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anabadilisha. Ninataka niongee na mtu ambayo alikuwa ameokoka karudi nyuma, Bwana akakurejesha kwa wokovu, maana katika wokovu kuna matunda ambao ni matunda ya furaha, mtu wa Mungu. Katika kwa Mungu hakuna kung'ang'ana. Nataka niongee na mtu ambayo amevunjika moyo kwa maisha yake, anaona kana kwamba hawezi akaendelea. Nimekuja kukuambia ya kwamba you can make it, my friend, you can make it again, maana Bwana atatengeneza tena katika jina la Yesu. Mstari wa 5 inasema hivi, wanaopanda kwa machozi watavuna kwa shangwe. Sijui ni nini ambacho mtu wa Mungu ambapo umekuwa ukipanda kwa machozi, labda umeomba kwa machozi muda mrefu, lakini hakuna maombi ambayo yanajibiwa. Inawezekana siku ya leo umepanda kwa ajili ya kutoa dhabihu, lakini bado hakuna kitu kimetendeka. Inawezekana siku ya leo unanipata ambapo umepanda kwa ajili ya watumishi wa Bwana, lakini hakuna kitu ambacho kinatendeka. Nimekuja kukuambia mtu wa Mungu ya kwamba unachopanda kwa machozi unaenda kurejea ukiwa na furaha. Wacha usichoke kutenda mema, endelea kupenda kutenda mema, endelea kusimama kwa wokovu, endelea kusimama na manabii wa Bwana, endelea kusupport kazi ya Bwana, endelea kuomba. Ni kwa sababu ya kwamba masaa na majira yamefika, mtu wa Mungu utarudi ukivuna ukiwa na shangwe na vigelegele. Ninaongea na mtu ambaye anasikia moyo wake ya kwamba hataki kutoa tena, ni kwa sababu ya kazi ya Bwana. Ninaongea na mtu ambayo amefika mahali anasikia hawezi akasimama na children home tena, lakini nimekuja kukuambia Bwana ananiambia nikwambie, umepanda kwa machozi muda mrefu, lakini masaa na majira yamefika, unaenda kuvuna na furaha. Mtu wa Mungu, hiyo maombi umeomba, Bwana alikuwa anayatazama. Hiyo tabia ambayo umekuwa ukitoa, Bwana amekuwa akiitazama. Hiyo nyumba ya Mungu umekuwa ukilipa, Bwana wa Mungu anaitazama. Hiyo kazi ya Mungu umekuwa ukisimama naye, Mungu wa mbinguni anaiona. Mtu wa Mungu, endelea kusonga mbele na kwa ajili ya kutenda mema. Bwana amenituma nikwambie, licha kwamba umepanda kwa machozi, lakini hakuna kitu unapata. Ni masaa yako yamefika. Nimekuja kukutabiria mtu wa Mungu ya kwamba utarudi na furaha, utarudi ukiwa na shangwe, maana watu wengi wamekuzoea ya kwamba wewe ndio wa kulia katika hiyo ndoa yako. Umependa lakini mume wako hapendeki. Umejaribu kupenda mume wako lakini bado unakuta hapendeki. Umejaribu kupenda mke wako bado huyo mke wako hapendeki. Wewe ndio nimekuja kukuambia ya kwamba hiyo kulia umelia, Bwana ameniambia jipanguse machozi, maana masaa na furaha imefika katika maisha yako. Mtumishi wa Bwana unanipata siku ya leo. Yawezekana umepanda kanisa la Mungu ukiwa na machozi, unajaribu kuomba hakuna kitu kinatendeka. Hata wale ambao unategemea watakusaidia, baada hao ndio wanakuumiza moyo. Hata wale ambao umeombea miujiza ikatendeka, baada hao ndio wanakuvunja moyo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wacha kuangalia hayo wanayotenda, wacha kuangalia vile wanavyofanya, maana Bwana atakuangalia kila ambacho umepanda kwa machozi. Bwana amenituma nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba unaenda kurejea na furaha, na mwezi wa 10 ni mwezi wako wa kuleta furaha maishani mwako. Mwezi wa 10 ni mwezi wako wa kuleta mtoto ndani ya maisha yako. Maisha yako mtu wa Mungu, furaha ya Mungu inaingia kwako, furaha ya Mungu inaingia kwa ndoa yako, furaha ya Mungu inaingia kwa huduma yako, furaha ya Mungu inaingia kwa biashara yako, furaha ya Mungu inaingia kwa kazi yako, furaha wa Mungu anaingia katika maisha yako. In Jesus name. Chochote ambacho umepanda kwa machozi, umesaidia watoto wako waendelee, lakini bado wanafanya unalia. Mtu wa Mungu, masaa na majira yamefika, unaenda kuvuna kwa furaha kwa jina la Yesu. Nataka kuomba Mungu akutende mema na akufanikishe. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu mwenye uwezo, naombea Bwana mtazamaji wangu amenipata siku ya leo. Baba, ukambariki na ukamuinue. Chochote Bwana amepanda kwa machozi, chochote Bwana kilichoharibika maishani mwake, Baba ninaomba Bwana wa majeshi kikarejeshwe kwa jina la Yesu. Tenda Bwana muujiza my Father, ili ijulikane ya kwamba Bwana unaweza. Yeyote Bwana wa majeshi ambaye anaenda kusimama na kazi Baba, kwa ajili ya kusimama kusapoti kazi, naomba Bwana wa majeshi usimwaibishe Baba, katika jina la Yesu. Naombea Bwana hata katika televisheni hii Bwana ya JLI my Father, Baba, bariki watenda kazi, bariki Bwana wa majeshi director, bariki Bwana hata washirika wote katika televisheni my Father. Baba, kila mmoja anaenda kupata sauti Baba, katika YouTube my Father, katika Facebook Redeemer, katika televisheni Jehova Baba, wakabarikiwe na wewe. Aliye mgonjwa Bwana akaponywe na wewe. Yeyote Bwana amefika mwisho, Bwana akafunguliwe na wewe katika jina la Yesu. Bwana wabariki na ukawainue kila mmoja katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bwana akubariki, Bwana akutende mema. Tuko hapo Mombasa, tunakukaribisha katika ibada zetu, na Bwana wa mbinguni akutende mema katika jina la Yesu. Namba yangu ya simu ni 07 17 35 85 79, namba ya maombi. Na ukiwa unaweza penda kunisupport kwa ajili nahitaji wifi, nahitaji simu, nahitaji laptop, kwa sababu nikaweze kupata nafasi ya kuhubiri kwa TV kwa muda mrefu, maana ninapohubiri kwa simu nakuta kwamba inanitatisa, lakini ukinisaidia kupata wifi, unisaidie kupata simu, unisaidie kwa ajili ya laptop, naweza pata nafasi nzuri ya kufundisha neno la Bwana. Bwana akubariki, Bwana akulinde. Shalom, shalom. Man of God ambao umekubali kunipatia television, Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema kwa ajili na familia yako. Wote mnaonisikiza, Bwana awabariki. Shalom. Jina langu nimewaambia, Bwana awabariki. Shalom. Na I love you all. Good night. See you. See you. Na wale mlio mchana, Bwana awape siku ya baraka na siku ya amani. Amen. Amen. Amen.